Kwanza kabisa kuwapongeza waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu kwa hatua ya vikao vya kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa lililokuwa jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa nikifuatilia, pamoja na kwamba hatukuwa wote kwenye vikao hivyo, na nilipata kutaarifiwa pamoja na wawakilishi wangu kwa maana ya DAS namna ambavyo mmekuwa mkiendesha mijadala ya kupitia hoja hizi ambazo zilikuwa za jiji la Dar es Salaam. Hongereni sana kwa uchambuzi mzuri. Na hii ndio imetupelekea kufika hapa ambapo tumefika sasa hivi, kwamba huko nyuma kwenye kamati zenu mmeweza kuchambua kwa kina, na kwa sababu hili ni baraza, ndio maana mmeweza kuadopti maamuzi ambayo mlikuwa mmeyafikia huko nyuma. Kwa hiyo na mimi niwaombe tu kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye halmashauri yetu na kwa hoja hizi ambazo zingine tumezilisi, sina shaka mtaenda kuzifunga zile ambazo zitakuwa zinatuhusu. Lakini nitumie nafasi hii pia ambapo nakuwa naongea na nyinyi kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa tena kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Niwashukuru sana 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 waheshimiwa madiwani, watendaji, mkurugenzi kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali. Niwaombe tena katika kipindi hiki ambapo Mwenyezi Mungu imempendeza tukaendelea kufanya kazi pamoja, tuendelee kushirikiana hivyo hivyo kama ambavyo ilikuwa. Ninaamini wananchi wetu wana matarajio makubwa sana na sisi. Na mimi niwaombe msiwe na shaka yoyote, na wakati wowote mtakaponihitaji au kufika kwenye ofisi yangu, milango iko wazi. Na kwa hoja hizi ambazo zipo, na niwaombe tu mtendaji wetu, mtendaji wa kata wapo, afisa tarafa, kule kwenye maeneo yetu tukashughulikie kero za wananchi kama ambavyo mkuu wetu wa mkoa alitupa neno lile, mkuu, mapato, kero za wananchi, ulinzi na usalama, usafi na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Hicho ndicho tunaenda kukitekeleza kama wilaya, kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Niwaombe sana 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 tuendelee na ushirikiano ambao tulikuwa nao. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni kwa.
Tumekubaliana kuanzia watendaji, DC, ofisi ya mkuu wa mkoa, ni kwamba tuhakikishe sasa sisi, kwa sababu tumeaminiwa na kupewa jiji, ni kwamba kadri tunavyozidi kwenda tuhakikishe tunapata hati zilizokuwa safi. Lakini jiji la zamani limepata hati yenye mashaka, bi maana ni kwamba usimamizi wa miradi haukuwa mzuri. Lakini nimhakikishie tu mkuu wa mkoa kakangu Amos Makalla ni kwamba hili jiji ambalo sisi tunalo hivi sasa tutaendelea kupata hati safi, kwa sababu tuna uzoefu na usimamizi wetu wa miradi ni mkubwa sana, na tuna watendaji na mkurugenzi ambao wanapambana kuhakikisha tunapata hati iliyokuwa nzuri na madiwani wako katika usimamizi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.